Bana, tunapokuwa tunazungumzia mwanamke kuthubutu, basi huwa tunamaanisha kweli kweli. Sasa acha nikusogezee moja kati ya mchongo mkubwa kabisa kutoka 255. E bwana, unaambiwa kwamba unapokuwa unamzungumzia mwanadada wa kuitoga Shilole, basi ni moja kati ya wakina mama wajasiriamali pia, lakini pia ikumbuke ni moja kati ya msanii mkubwa pia kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava. Sijui umeshaelewa kwa uzuri. Sasa hivi karibuni bwana, imeonekana moja kati ya clip ambayo inamuonyesha mwanadada huyo akiwa anampokea msanii kutoka pale Kongo, na mzungumzia Koffi Olomide katika moja ya mgahawa wake pale Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambako kiutaratibu msanii alifika na kuweza kujipatia msosi, nazungumzia chakula cha mchana. Sasa kilichopo mara baada ya haya yote, bila kusahau Shishi aliweza kupeleka shukrani zake za dhati kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye kiutaratibu tu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kutoka kiwanda cha Bongo Flava. Sasa mwanadada huyo akumwitaga Shilole alisema kwamba kwanza nakushukuru sana Diamond Platnumz kwa kunitangazia Shishi Baby yangu kwa wasanii wakubwa. Ukiwaleta lazima uwaambie kuwa nina dada yangu mwimbaji na mjasiriamali mwenye mgahawa wenye chakula kitamu chenye asili ya Kiafrika. Lakini pia ilimaliza na kusema asante sana, karibu sana Koffi Olomide. Simele kwa uzuri. Sawa, sasa inadhihirisha wazi ni namna gani ambavyo wakina dada pia wanaweza kuthubutu na wakajitengenezea malengo yao makubwa sana nje na kile kitu ambacho wanakifanya. Social media kwa uzuri. Sasa kama pia una lolote la kuzungumza kwenye hilo, acha comment yako, kwa maana ya kwamba leo Shishi amefanya hayo akimaanisha kuwa huwezi ukastiki kwenye njia moja, kwa maana ya kwamba lazima uwe mpambanaji mwanamke, lazima uwe mtafutaji mwanamke. Mimi naitwa Clarence Aldo, endelea tu kusubscribe YouTube channel yako kwa story nyingi zaidi.
Shishi baby.
From today, Shishi Kofi.
Yes. Yes, my name Shishi.
Kofi.
Cheers. Mopao.
Boss ya Mboka.
Ai, hapana chezea. Mopao in Tanzania, in Shishi food.
Yes.
Yes. Kitoko.
Take care. Bonne santé. God bless you.
Okay, thank you.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.